Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na habari mpya kabisa kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana ameamua ku announce. Hii ni moja kati ya habari ambazo tulikuwa nazo tokea muda, lakini tulikuwa hatujajua kwamba what is going on. Yaani tulikuwa tuna uhakika kwamba nini ambacho alikuwa anamaanisha nini Harmonize, kwa sababu hii issue alianza kuposti tokea siku kama 6 hivi zilizopita nyuma kupitia Insta story yake. Aliandika kwamba tarehe 25 mwezi wa 5 2024, akaweka pale location Mlimani City Mall, akasema usiku wa kishindo. Umeona, aliandikaga hivyo Harmonize, ambapo watu wengi sana tulikuwa hatujajua kwamba alikuwa anamaanisha nini haswa, yani exactly alikuwa na maana gani kuandika maneno kama hayo kwamba tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2024. Tulikuwa tunajua tu kwamba kuna kitu anataka kufanya, lakini tulikuwa hatuna habari kamili kwamba ni kitu gani haswa ambacho Konde anataka kukifanya. Kwa hiyo hatukukuletea hiyo habari kutokana na kwamba tulikuwa hatuna full detail, lakini leo tumekusanya habari na hatimaye Konde ameamua kuweka wazi kwamba alikuwa anamaanisha nini alivyokuwa ana tease kuhusiana na tarehe 25 mwezi wa 5. So kupitia ukurasa wake wa Instagram tena kwa mara nyingine ameamua kutoa more detail kuhusiana na tarehe hiyo ambayo alikuwa ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba MS the album May 25 can't wait, akiwa anamaanisha kwamba hii ni album ambayo inakwenda kwa jina hilo la MS, ambapo mnamo Mei, yani mwezi huu wa 5 tarehe 25 hawezi hata kusubiri, yani ni kwamba ana shauku ya kuachia album hiyo. Akaweka pale location kwamba ni Mlimani City Mall, invitees only, yani ni kwa watu tu, kwa watu ambao watakaoalikwa ndio watatakiwa kuwepo hapo. Lakini pia akaendelea kwamba kusema kwamba making this album was special, can't wait to share this with you, akiwa anamaanisha kwamba katika uandaaji wa albamu yake hiyo ilikuwa ni moment ambayo very special na anataka kushare na mashabiki zake. Kwa hiyo Harmonize bwana ametangaza kwamba kuna ujio wa albamu mpya mnamo tarehe 25 mwezi wa 5, yani mwezi huu hapa mwishoni huko tarehe 25 Konde anataka kuachia album mpya. So ukiangalia hii itakuwa ni album kama sikosei, itakuwa ni album almost ya 5 hivi. Na of course album zote zimefanya vizuri sana. Album za Harmonize zinafanya vizuri kwa sababu hata sasa hivi ukiingia katika list ya album ambazo zinafanya poa Audiomack na Boomplay, kuna album mbili za Harmonize, yani katika top 5 list ya album ambazo zimetoka hivi karibuni ambazo zinafanya poa, album mbili za Konde zinafanya vizuri, Made for Us na album nyingine ambayo aliiachia before, umeona bwana. Kwa hiyo kuna album mbili za Konde zinafanya poa sana bado. Kwa hiyo which means kwamba jamaa bado ana potential, akitoa album huaga zinafanya vizuri. Kwa hiyo haoni sababu ya yeye kuto kuendelea kuachia album nyingine. So hii ndio habari mpya kabisa ambayo imetufikia na wadau mbalimbali wameripoti, wamefurahi kusikia habari hizo. Kwa mfano hapa kuna page imekuja imeandika kwamba Harmonize ameweka wazi kuwa mnamo Mei 25 ataachia albamu yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la MS. Kama ulikuwa hujui, kirefu cha jina hilo la albamu hiyo ya MS ni Mama Samia. Umeona eh? Kwa hiyo ndo album ambayo Harmonize anataka kuitoa na album hii inakwenda kwa jina hilo la Mama Samia, album ambayo aliahidi kwamba ataitoa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo it's official, Konde anataka kuachia album ambayo ameipa jina la Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo it's official kwamba Harmonize bwana anakuja na album nyingine, na this time around ni album ambayo ameidedicate special kabisa kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Okay? Page nyingine hii hapa ameandika kwamba Harmonize akikasirika tu anaachia album. Wakaandika kwamba bwana msanii wa Bongo Flava Tanzania Harmonize TZ ametangaza ujio wa albamu yake mpya kabisa kupitia Insta story yake na kuandika kwamba MS the Album itazinduliwa mnamo tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2024 pale Mlimani City, ambapo itakuwa ni albamu ya 5 ukijumlisha na albamu nyingine ambazo ameshawahi kuzitoa hapo awali. Kwa hiyo hii ni of course ni albamu ya 5 Harmonize anaiachia bwana ambayo ameipa jina hilo la Mama Samia. Konde ameachia album 5 jumla mpaka leo hii. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba jamaa uwezo wa kuandika anao, kwa hiyo mambo ya kuachia album wala sio shida zake, ni vitu ambavyo havimsumbui hata kidogo. Kwa hiyo ni album 5 sasa hivi Konde ameshaziachia. Ngoja tucheki baadhi ya maoni ya wadau wamepokeaje habari hizo. Tucheki baadhi ya comment za wadau huko mitandaoni Wamepokea vipi habari za Harmonize kurelease album nyingine tena kwa mara nyingine tena hapa Bongo? Bwana. So kuna wadau hapa wamekuja kuweka comment, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo baada tu ya Harmonize kunotify wa Tanzania kwamba anakuja na album. Okay, kuna mtu hapa ameandika hivi. Huyu anaitwa Official Shirazi anasema kwamba Big 3 Konde ni namba 1. Jamaa anajua sana, kila ngoma anayotoa ni hiti. King ndio namba 2, alafu Diamond namba 3. Kwa amesema kwamba katika wasanii watatu wakubwa hapa Tanzania, amesema kwamba Harmonize ndo namba 1 kwa sababu jamaa anajua kutoa hiti, namba 2 ni Alikiba, namba 3 ni Diamond. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana huyu kwisha mambo hana jipya, anabebwa tu na hizi drama za mitandaoni na stori zake za wanawake. Kwa mtu anaitwa J Don TZ anasema kwamba huyu ni J Don TZ1 anasema kwamba kwenye update, kwenye upande wa album Harmonize anatuheshimishaga kwa kweli Afrika Mashariki. Huyu amesema hivyo kwamba Konde bwana anatisha sana hapa Afrika Mashariki. Kwa mtu anasema bwana kiukweli, amesema kwamba huyu naye kama Juma Lokole tu. Kuna mtu anasema bwana huyu naye mumuache, hebu anatuchosha na tushamchoka, kila demo atakayekuwa naye anamwandikia album. Okay. Haya. Kwa mtu anasema bwana hivi MS ni Mama Samia hapo hamjatudanganya kweli? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba hiyo MS maana yake ni nini? Kwa kuna hizi tetesi kwamba Harmonize anataka kuachia album ambayo ameipa jina hilo la Mama Samia, na obviously itakuwa ni album ambayo inazungumzia sifa na pia vile vile itakuwa inazungumzia utendaji bora wa kazi za Mheshimiwa Rais katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu naelewa kabisa kwamba Mama Samia Suluhu Hassan anaingia katika historia ya nchi hii kama mwanamke wa kwanza kuongoza hili taifa. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwanza Afrika Mashariki. Sidhani kama Afrika Mashariki kuna mwanamke yeyote ameshawahi kuongoza nchi. Kwa hiyo Mama Samia, kitendo cha yeye kufanya hivyo moja kwa moja anaingia katika historia. Nadhani hata huko baadaye vizazi vijavyo ni kwamba watoto wetu watakuwa wanasoma shuleni kwamba kuhusiana na historia ya Mama Samia Suluhu Hassan kuwa kwamba ndiye kiongozi wa kwanza kabisa mwanamke katika nchi hii ya Tanzania. Okay, mtu mwingine hapa anaitwa Tredo amesema bwana kweli maisha ya mziki yamekuwa magumu kwake Harmonize. Kwa mtu bwana hiyo albamu ya kumsifia Mama Samia. Kwa mtu amesema kwamba bwana ndo huyu jamaa kweli anatisha, anajua kucheza na upepo, albamu hii itafanya vizuri. So hizo ni comment ambazo zimetolewa na wadau huko mitandaoni baada ya kupata habari rasmi kabisa kuhusiana na ujio wa album ya Harmonize hivi karibuni. Umeona bwana, eh? Kama unavyoelewa bwana ni kwamba Konde ameisha announce rasmi kabisa kwamba anakuja na album mpya hapa Bongo, ambapo anaitoa mnamo tarehe 25 mwezi huu hapa, mwezi Mei, yani mwezi wa 5. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.